Ndugu zanguni, nimalizie kwa kuzungumzia mambo mawili ambayo yako mbele yetu, swala la jezi mpya za msimu huu pamoja na tamasha letu la Simba Day. Jezi mpya ya Simba Sports Club inatarajiwa kuzinduliwa katikati ya mwezi wa saba, kati ya tarehe 15, 16, 17 na 18 utafanyika uzinduzi wa jezi ya mnyama. Na baada ya kuzinduliwa, jezi zitapatikana katika maduka yote ya Sandaland na wauzaji wengine wadogo wadogo ambao wamekuwa wakifanya biashara ya jezi original za Simba Sports Club. Kwa hiyo kuanzia sasa tuanze kujiandaa na jezi mpya zitakapozinduliwa. Kila mwana Simba ahakikishe ananunua jezi yake kwa maslahi yake, lakini pia kwa maslahi ya Simba Sports Club. Na sisi ndio ile timu ambayo watu wake tunanunuaga jezi original za mnyama. Kwa hiyo jezi ikizinduliwa, jukumu letu kama wana Simba ni kwenda kununua na kuchukua jezi zetu. La mwisho ndugu zanguni ni kuhusiana na tamasha letu la Simba Day. Tumetangaza ya kwamba Simba Day itakuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2024, itakuwa ni siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jukumu letu kama wana Simba ni kuhakikisha ya kwamba hakuna mwana Simba wa Mbutu Kichangani anabaki nyumbani siku hiyo badala ya kwenda Benjamin Mkapa. Hili ni tamasha letu, hii ni sikukuu yetu, huu ni mtoko wetu, hili ni jambo letu ambalo tunapaswa wanasimba kulibeba kwa 100%. Mwanasimba, kama hauna sababu yoyote ya msingi ya kibinadamu kama kuumwa, basi huna sababu ya kubaki nyumbani siku hiyo. Na Simba Day, kwa wale ambao wameshahudhuria Simba Day wanaijua raha yake ukiwa pale uwanjani. Simba Day haipendezi hata kidogo kuiangalia kwenye TV, hasa ukiwa mkazi wa Dar es Salaam. Simba Day inanoga ukiiona Benjamin Mkapa. Unakutana na wanasimba wenzio, unakutana na ndugu zako, unakutana na mashabiki wenzako, mnafurahi kwa pamoja na tunaadhimisha kwa pamoja tamasha letu hili kubwa la Simba Day. Simba Day inabeba utamaduni wa Simba, inabeba historia ya Simba, inabeba heshima ya Simba. Na Simba Day ndiyo tamasha kubwa barani Afrika la mpira wa miguu. Na Simba Day ana watoto wengi vibaya mno. Wengine wanaanzishwa wanakufa, wanaanzishwa wanafanyika wanakufa, wengine wanafanyika yamedorora, lakini Simba Sports Club ndiyo tamasha kubwa kuliko matamasha yote barani Afrika ya mpira wa miguu. Na katika tamasha hili mwana Simba hautakiwi kubaki uwanjani. Tiketi zitaanza kuuzwa wiki moja na nusu kabla. Jukumu lako mwana Simba, tukishaanza kuuza tiketi, nenda kanunue tiketi yako. Hivi ninavyozungumza nanyi, wanasimba kutoka mikoa mbalimbali wameshaanza kujichanga na kujichangisha kwa ajili ya kuja kwenye tamasha hili. Itakuwa ni fedheha mtu anatoka Mbeya alafu wewe mtu wa Mbutu Kichangani hapa hauendi uwanjani Benjamin Mkapa kwenda kuiona Simba yako, kwenda kufurahia na kujumuika na wanasimba wenzio. Kwa hiyo ndugu zanguni wanambutu Kichangani, unaweza kununua tiketi yako peke yako ama mkajichanga kama tawi. Tiketi zitakapoanza kuuzwa mkanunua kwa pamoja kama tawi, mkatunza tiketi zenu. Tarehe 3 tunaamkia Benjamin Mkapa. Na ndugu zanguni, tamasha la Simba Day huwa halipoi. Burudani zilizopo ndani ya tamasha hili Ni burudani ambazo zimepangiliwa vizuri kuanzia kwenye matukio pamoja na wasanii. Ukiingia humo ndani, ndugu yangu, hautakaa ujutie tamasha hili. Na sio tamasha la kuja peke yako, ni tamasha ambalo wanatakiwa uje na familia yako, uje na watoto wako, uje uwaoneshe utamaduni wa Simba Sports Club. Kwa ndugu zanguni, tuweke nia kuanzia sasa. Tuna muda wa mwezi mmoja kujipanga hapa. Siku ikifika, Wanambutu Kichangani ni waone pale mkiwa na tambala lenu, mnakuja kwa pamoja kuifurahia Simba Sports Club.